Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na unamjua huyu?
Nataka kukupata kupa punguza pupa kichwa
Unamjua huyo jamaa huyo?
usitupe chooni.
Sasa Marioo ni kwamba ameweza kutia neno kuhusiana na kitu kinachoendelea kati ya Mbosso na Diamond Platnumz. Marioo hajasimama upande wowote, lakini ni ametupa vijembe kwa Mbosso. Hajasimama na Diamond, hajasimama na Mbosso, lakini katupa vijembe kwa Mbosso. Lakini sio kwamba katupa vijembe kwa Mbosso akamsapoti Diamond, hapana. Yeye kasimama katikati, hataki kuzungumza kuhusiana na labda nani mkosaji, nani ambaye kamkosea mwenzie hivyo. Marioo ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba Watanzania mnanidai tu Global Song na naenda kuwapa soon kwenye The Godson Deluxe. Lakini tofauti na hapo, kwa kutia hizi hit back to back kwa generation hii hakuna dogo ananiweza. Toka Mama Amina mpaka leo, na sijapoa sijaboa. Na mkumbuke sijawahi kubebwa na lebo yoyote kubwa wala kuandikiwa wimbo. Hapo ndipo ambapo Marioo kamtupia vijembe Mbosso kwamba mkumbuke sijawahi kubebwa na lebo yoyote kubwa wala kuandikiwa wimbo. Kuna kipindi ambapo Diamond Platnumz aliweza kufanya interview akasema kwamba Marioo alimfuata na kumuomba Diamond amsaini kwenye record label ya Wasafi. Diamond akakataa akasema hapana Marioo, we mbona unaweza tu na unafanya vizuri, hakuna haja ya mimi kukusaini kwenye record label kwa sababu binafsi wewe hapo ulipo unajitegemea lakini unafanya makubwa. Kwa hiyo hakuna haja ya kusaini kwenye record label. Marioo alikuja kujibu na kusema kwamba hapana, sijawahi kufanya kitu kama hicho, labda bwana mkubwa alichanganya material. Marioo manake alikanusha na kusema hizo taarifa sio za kweli. Diamond Platnumz itakuwa amejichanganya sehemu, labda alifuatwa na mtu mwingine lakini sio Marioo. Kwa hivyo alikanusha, lakini Diamond Platnumz alisema Marioo alimfuata na kumwambia msaini Wasafi, ila Diamond akakataa. Sasa Marioo anasema mkumbuke tu kwamba sijawahi kubebwa na record label yoyote kubwa na wala kuandikiwa wimbo, lakini bado anasema na bado kuna wasanii kibao wametoka kupitia mimi. Kwamba bwana hana record label Marioo, lakini kuna anayo Bad Nation, lakini sidhani kama kuna wasanii pale kashawa sign. Lakini anasema kwamba kuna wasanii wengi ambao wamepita mikononi mwake na wametoka na wamekuwa mastaa kupitia yeye, akiwemo nani? Chino, au sio? Yeah, Chino Wanaman alikuwa dancer pale, lakini sasa hivi ni msanii mkubwa, amepitia mikononi mwa Marioo. Lakini pia kuna yule msanii wake ambaye alimsign yeye, nadhani bado hawajamtoa rasmi. Haya, kwa hivyo anasema kwamba kuna wasanii kibao wametoka kupitia mimi. Mnasahau haraka sana nyie. Nimeona niwakumbushe tu kwenye hilo kwamba Marioo bwana anasema Watanzania wanasahau haraka sana. Kwa hivyo ni bora wakumbushe kidogo kwamba jamani, kuna wasanii mbona kibao tu kwa wametoka kupitia mimi. Sijawahi mimi kusainiwa na record label kubwa na wala kuandikiwa wimbo kama ambavyo Mbosso Khan ametuhumiwa na Diamond Platnumz kwamba nimekuwa nikikuandikia nyimbo kadha wa kadha. Marioo anaendelea kwa kusema na nawakumbusha nikiwa na wimbo namba moja, nikiwa na wimbo namba moja nchini na nikiwa kama mmiliki wa tuzo ya msanii bora wa mwaka Bongo Flava, na miaka kadhaa nasubiri tuzo yangu ya mwaka jana na mwaka huu. Nina uhakika hakuna mtu anaweza kuchukua hiyo tuzo kama sio mimi. Asanteni kwa support. So huyo ni Marioo anasema ana tuzo ya msanii bora wa mwaka Bongo Flava, lakini pia anasubiria tuzo yake ya mwaka jana na tuzo yake ya mwaka huu. Anasema ana uhakika hakuna mtu anaweza kuchukua hiyo tuzo. Hakuna mtu anaweza kuchukua hiyo tuzo. Na maoni ya watu ni mengi.
Huyu akaja akasema maelekezo, hii italeta shida hii. Huyu akaja akasema kweli kabisa, moto juu ya moto. Huyu akaja akasema kwamba atalia kawekewa, atalia tena kawekewa sumu na Chino Wanaman, we ngoja tu ajibiwe. So huyu hapa anasema kwamba Marioo hicho ambacho amekifanya akijibiwa asije akaanza kulialia kwamba kawekewa sumu na Chino Wanaman. Huyu akaja akasema kweli dunia tamu. Huyu akaja akasema kwamba usijisifu na mbio Marioo, humuwezi Dogorema wewe. Huyu akaja akasema DJLB akaja akacheka. Huyu akaja akasema kutoka alo. Huyu akaja akasema ndo utajua Omari ni mwanga au mwanga. Huyu akaja akasema kwamba meneja upoi bado na wewe andiko lako. Huyu akaja akasema Baba Levo atapita huku kumtetea Diamond. Huyu akaja Mkusa by the way akaja akasema mtoto mbadi. Kaangalia kwenye digital platform uone kwenye top 20 una nyimbo ngapi brother. Na usikubali hata mtu achangie hata meno kwenye nyimbo zako. Maana hawachelewi hao. By the way neno. Kwamba usikubali hata mtu achangie hata neno kwenye nyimbo zako maana hawachelewi hao. Kwamba bwana mtu akichangia tu hata alo, kesho atasema nimechangia 90%. Ameambizana mtuweke bize tumsahau Lissu, acheni bwana hizo. Huyu akaja akasema tunataka kaswida hit. Hapo kwenye globo sasa tuondoke Marioo. Ni kweli kabisa ulichokisema hapo Marioo. Ila Marioo, I just liked you from the very beginning. Huku huyu tukimwendekeza huyu hata tusikiliza wasanii wengine, kwamba hatutasikilizwa wasanii wengine. Anasema si mnamuona lakini. So huyu hapa anasema kwamba Marioo akiendekezwa wasanii wengine wanaweza wasipate nafasi ya kusikilizwa na mashabiki wakawa wanamsikiliza Marioo tu.